Ningependa kuomba viongozi ambao wako katika nchi yetu ya Kenya, ujiulize, unapomfuata kiongozi fulani kila mahali, unampangia sera, ni kwa sababu unapenda sera zake, unapenda uongozi wake, ama ni kwa sababu anakuhonga pesa kila wakati unapoandamana na yeye? Nataka kuambia haswa viongozi ambao tunaona wa Ukambani, ambao wengine wanafuata viongozi kutoka nje wanaoitisha urais na wengine, tuambie wacheni kutuaibisha. Tujue ya kwamba kama ni shida ya pesa mko nayo, na kama mna matatizo ya kuwachunga familia zenu, mna mikopo kwa sababu mnafanya mambo ya gambling na shida zingine, tunawaomba tafadhali mtuambie sisi ndugu zenyu na dada zenyu, tutaweza kuwachangia pesa. Muache kutuaibisha kufuatafuata. Mtu anayefuata mtu kupewa pesa ama anayehongwa kupeana pesa ana jina ambalo anapewa. Nataka kuwapa mfano kuambia hivi, hata nzi akivaa suti, ajifanye smart kabisa, aeke marashi, akuwe sawa, bado ni nzi. Ukimfuatafuata siku moja atakupeleka kwa uchafu na wewe ndio utachafuka. Kwa hivyo tujichunge pia kama Wakenya, tusidanganywe na kifumba macho cha pesa. Hata Biblia inasema ya kwamba mapenzi ya pesa ndio inapeleka mtu kule Jehanamu. Kwa hivyo tujichunge sana, kwa sababu viongozi wameanza kuhongwa, wanafuatana, wanajipanga, wanatukanana kwa sababu ya pesa. Na hizi pesa tunajua ni pesa zangu na zako ambazo zimeibiwa.